Tangu 2010 mimi nilikuwa Ituri. Watu walikuwa wanafuata Radio Okapi, walikuwa wanasikia mtu alikuwa anaita ni komanda safisha, ilikuwa ni mimi. Kulikuwa shida kama hii ya bakina
Balendu
Balendu na Bahema, ilikuwa vita ajabu, lakini tuliyamaliza na watu wanaishi usalama, na kwa sasa hivi Bunia, Ituri inakuwa inajengewa sana, kwani usalama mnaingia. Mimi naenda kutengeneza kule, wakati nyumbani kwangu inawaka moto na hatujui tena tufanye nini. Inaonyesha kama vile kazi yote nilifanya kule, mimi niko mtu bure, kwani nyumbani siwezi kufanya. C'est vrai, watu walipita hapa, kila mmoja alileta promesse ya kwake. Tunaachana mu makazi, huyo na kazi fulani, huyo na kazi fulani, na huyo na kazi fulani. Mimi nakamata hiyo 3ème zone de défense inakuwa sasa mwezi mmoja tu. Ndio mimi nakamata 3ème zone de défense, kusema nyinyi mnakuwa sasa chini ya uongozi yangu, ni mwezi mmoja tu. Ndio kwa maana nilisema nifike kwanza nisikie mlalamiko ni gani na niangalie nikamate mafikiri gani nitaweza nikapanga juu ya kutengeneza shida la nyumbani. Mimi nakumbuka nilikomea zaidi sehemu za Katanga. Nilikomea pale tulikuwa na shangazi yangu moja na tulikuwa tuna jina lake ilikuwa Domitila. Yeye alikuwa ni Mnyamurenge. Mais alikuwa ni shangazi yangu. Najua ni shangazi yangu, tulikomana vile tuna nini vile.
Kera nyabibona.
Mais wakati nafika hapa ni vitu inakuwa mvurugo. Haiko tu haya mais sijui tafanya ni huzuni kubwa sana kuroho. Huzuni kubwa sana. Leo niko kamanda mkubwa kwa hii jeshi. Naongoza mavita fasi fulani, natengeneza situation fasi fulani, lakini nyumbani zero. Ni kusema mimi niko bure. Nani ananipitisha mimi niwe mtu bure? Ni nyinyi wa ndugu zangu. Ni nyinyi wa ndugu zangu, nyinyi mko hapa na wenyewe uko kupori. Nyinyi ndio mnafanya kionekane kama tuko watu bure. Bon, sasa mimi sikuya hapa juu kunifanye mapromesse ya gisi bali watu walipita hapa mbele yangu kufanya mapromesse. Sitaki kuanguka kuma erreur. Takamata muda nasikiliza kiongozi hapa, nasikiliza watu ya MONUSCO, nasikiliza majeshi, nasikiliza la polisi, nasikiliza watu yote. Nitakamata muda ya kuikala kwa nifikirie namna gani tutaangalia kutatua hiyo shida. Wakati tunaendelea hii, mimi sione babembe hapa, babembe kwa nini hawakufika?
Yuko Rulenge huko bado.
Nikisema tunaongea kama na communauté zote ila tu ya babembe hawakufika.
Baitombwe balibakia na wale basoda.
Hapa hata wenyewe walikuwa waliisha walienda.
balienda wenye walikuwa hapa na ndio alikuwa president wa société civile William Itabo Aronje, ndio aliwaambia batoke.
Njo mwenye alibatosha.
Ilikuwa mchana kweupe, akabambia batoke Minembwe, baache terrain iwe opérationnel.
Akapanda ndege yangu. Habari njo ile mheshimiwa.
Nadhani bila kwenda mbali, tunajua kwamba aliambia ule société civile alisema ile maneno, alikusemea mbali, alisema kwa watu juu, alikuwa anasema ninyi mtoke, Wabembe wote watoke, eh? Nyuma sasa vita yenyewe itakuya isiwakute pale. Alibisema na watu wakakimbia mchana, hatungefanya kitu chochote.
Sasa nataka ongea hivi, sisi ni jeshi la serikali. Hatuwezi igamia ngambo ya kabila moja au ngambo ya kabila ingine. Hiyo ni itakuwa ni makosa kubwa kati yetu.
Ndio.
Mbele ya mimi kuongea hapa nimeambia hivi. Bwana nini? Tunavubi kwa pale. Tunatumika naye sana tangu vita ya liberation. Mais Yeye ni Mnyamulenge, mimi ni Mubembe. Kwa nini hatukuana? Kwa hiyo baada ya vita ya liberation tunaendelea tena kutumika kwa FARDC hadi leo. Na wakati rais anatutuma tufike hapa, anatuangalia mauso, wewe uko fulani na wewe uko fulani, mwende muongee na bandugu yenu kule. Donc nasema hivi, c'est vrai jeshi ilifika hapa, mnaongea jeshi ilikuwa hapa ya mbele ilifanya makosa fulani. Jeshi ingine ilifika hapa haikuwa inatumika, walikuwa banajikalia tu kama vile ba innocent. Jeshi ya mpya mpya hii mnasema banakubaliana na Mai Mai.
Sana.
Okay, tutaanalyser ile yote makosa ya watu fulani, hatuwezi kutia kwa jeshi mzima, hatuwezi kutia kwa jeshi mzima. Tutaangalia gisi ya kutatua hiyo. Sisi wakati mimi nilituma hiyo unité ya 12e brigade iye hapa, nilizani gisi situation ilikuwa chaotique, ilikuwa ya ajabu. Nitume haraka 12e brigade iye isimamishe kwanza hiyo matatizo ilikuwa hapo. C'est vrai gisi bwana bourgmestre aliongea, balisimamisha, mais nyuma yake vikabomoka, vinakuwa tena vibaya kushindia mbele. Sasa mtanipatia muda kidogo ya kufikiria ilibomoka kwa nini, binabomoka vile na vinakuwa vibaya kushindia mbele, na niangalie gisi hatua gani tena nikamate, nitembee na nguvu gani sasa juu ya kutia usalama hapa. Nadhani hiyo situation inanitia mbele ya maresponsabilité mwa fulani. Na miongelesha, c'est-à-dire j'ai le devoir ya kukamata, ya kupata solution kwa hii magumu yenu. Communauté moja inaniambia ng'ambo yake déjà de rien que mwa période kidogo 60 morts, 2000 vaches inaenda, 20 000 plutôt, 20 000 vaches inaenda. Bon, batu ba déplacer hapa na kule, ainsi de suite. Ça, ce n'est pas une situation normale. Muonesha ona wapi mumugini, tuko ndani ya mugini na mugini ni yetu. Mais ndani ya hiyo mugini tuwe na bananchi wenyewe banaishi pembeni ya mugini kama vile ba déplacer, kwani banaogopa batauawa ndani ya mugini yao. Ce n'est pas normal. Hiyo ni haya kwetu. Donc sitasimama hapa juu kusema niteteye jeshi au nitetee nani ubie nilaumu kwa communauté fulani au communauté fulani. Iwe ma communauté zinagongana namna gani, devoir yangu ni ya kutia usalama kati ya hiyo ma communauté. Kama usalama ya kuingia ile kati ya hiyo communauté ni kusema mimi nashindwa kazi. Donc ce que je vais vous promettre ni kusema je vais mettre tout ce qui est à mon pouvoir juu ya kutatua hii shida ya hapa Minembwe. Tout ce qui est à mon pouvoir. Ni situation ya haya sana, kwani mimi niko membre ya haut commandement militaire. Tuna watoto wa Banyamulenge bengi beko kule membre ya haut commandement militaire na makabila zingine zingine ziko pale bien sûr. Wakati tukifika ku dossier ya Minembwe, watu wote wanatuangalia sisi. Ça fait honte. Ça fait honte. Si ni kwenu kule, si ni kwenu kule. Donc ça fait honte.
Oui.
Donc kwa muda ma service ya sécurité zenye ziko hapa, taongea nabo juste après hii réunion, taongea nabo gisi mlikuwa mnasema na kuna watu peut-être watauawa après hapa. Non, tutapanga de sorte que mtu hata mmoja asiguswe.
Asante sana.
Mama aliomba,
Shike mkono.
mama aliongea vizuri na anaomba tubaki hapa kwa muda pamoja na nyinyi, lakini niko na impératif moja fulani, kwani rais eko anafika à 15 heures, hein, anapaswa fika 15 heures Bukavu, na tunapasha mpokea na kupanga toujours mambo ya sécurité.
Ndio.
Na kwa hiyo mambo ya nani hiyo réunion ya sécurité, napasha kupana Rapport wakati mnaongea na mnaona nini naandika, malgré que mtu wangu wa renseignement anaandika, lakini mimi naandika de sorte nielewe kabisa na nijue namna gani nitafanya rapport ya kwangu kwa rais na siende kupana rapport peke yake na kumproposer ma piste ya solution, ma piste za solution, ma promesse zingine zenye gouvernement ileta za kusema watatengeneza barabara lakini hawakutengeneza, watafanya kitu fulani hawakufanya. Mimi sitaingia kwa ile hiyo mapromesse.
Ndio.
Mais ya kwanza mimi najua nikileta usalama hapa na kila kitu kitaenda mbele.
Ili natosha. Ile tu
Ili nyuma kuro sana sana wakati mzee alikuwa anasema hapa ni madélégation zilikuwa hapa ziko mingi.
Sana.
Madélégation zinafika zinaikala kwa hii kiti, zinaenda zinaikala zinaenda, lakini hakuna solution hata moja.
Ndio.
Ça fait très mal.
Ouais.
Ça fait très mal. Ile ilibeba hata kusema conclusion ni, tunaona ni au serikali ndio inataka kumaliza. Je ne pense pas que serikali inataka kumaliza wananchi yake. Mara nyingine kuko tuma faiblesse hapa na kule, kuko udhaifu hapa na kule, mais tutaangalia, tutasukuma watu. Tutasukuma watu parce que hii jambo la Minembwe inatuconcerne individuellement. Mimi tasukuma watu niko mtu mkubwa. Niko mtu mkubwa, hata mu niveau ya kwangu kwanza takamata ma décision fulani, ma disposition fulani yenyewe na inaangalia défense juu ya kutia kwanza usalama hapa.
Ndio.
Après ndio tutaangalia sasa kusukuma watu wengine na binye baliaga, tutafanya tuleta promesse fulani, tutasukuma sukuma ile ma promesse inaitimizike hapa kwetu. Donc voilà un peu kitu naweza nikamiongelesha. Est-ce que kuko kitu kingine sikuongea yenyewe mnataka musikilize? Oui.
Asante mon général. Nanipa kauli parce que nasema parce que.